Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Aizaa tulab, darsuna lihadha alyawm unwanuha ashabu thuluthaini wa shurutu irthihim lahu. Kama nara fawqa as-sabura ladaina ashabu thuluthaini wa shurutu irthihim lahu. في الدرس السابق كنا مع أصحاب الثمن، وقد شرحنا شرحا كافيا، ولدينا اليوم كما نرى فوق السبورة أصحاب الثلثين وشروط إرثهم له. ابقوا معنا وتابعونا ليجزينا الله أحسن الجزاء. ونقول مباشرة أن أصحاب الثلثين أربعة، بمعنى الثلثان فرض أربعة. من فروض الورثة إحداها الثلثان، ونقول أن الثلثين فرض أربعة وهم كلهم من الإناث، يرثون الثلثين أربعة أشخاص وهم كلهم من الإناث. أولهن البنتان فأكثر، وثانيها بنت الابن فأكثر، وثالثها الأختان شقيقتان فأكثر، والأخرى أخيرا الأختان لأبي فأكثر. هن من أصحاب اللواتي اللاتي يرثن ثلثين فرضا كما نشرح آنفا. ابقوا معنا أعزاء الطلاب. ونقول البنتان فأكثر من أولاد الميت، البنتان فأكثر من أولاد الميت هما اللتان يرثان فرض الثلثين، البنتان فأكثر، البنتان فأكثر بمعنى ترث البنتان الثلثين، ترث البنتان فأكثر الثلثين بشرط واحد، ترث البنتان فأكثر الثلثين بشرط واحد. Hurithi binti wawili na zaidi ya wawili thuluthi mbili ya kile alichokiacha maiti kwa sharti moja. Tarithu lbintani fa akthara thuluthaini, hurithi binti wawili thuluthi, hurithi binti wawili na zaidi ya wawili thuluthi mbili katika kile alichokiacha maiti bishartin wahidin, kwa sharti moja. Tarithu lbintani thuluthaini, tarithu lbintani fa akthara thuluthaini, hurithi binti wawili na zaidi ya wawili thuluthi mbili bishartin wahidin, Kwa sharti moja, wa huwa adamu wujudi muasibin lahunna, na sharti hiyo ni kukosekana kuwepo kwa yule mwenye kuasibu wao. Wa huwa ibnu almayiti, naye ni ibnu almayiti. Mathalan, idha mata almayitu wa taraka albintaini, mathalan wa taraka albintaini wa taraka alibna. Idha kanat almas'alatu hakadha falaysat lilbintaini athuluthani, lianna alibna yuasibuhuma, lianna huna anna alibna yuasibuhuma. Lidhan min sharti an taritha albintani fa akthara thuluthaini, naqulu kama qulna sabiqa anna albintaini fa akthara tarithu thuluthaini bishartin wahidin, wa huwa adamu wujudi muasibin lahunna au lahuma, wa huwa ibnu almayiti. Idha kana hunaka ibnun lilmayiti falbintani wa ibnu almayiti sayakunu almirathu bainahuma bitashibi, ay alasabatu bilghairi, wala yujadu ayu fardhin bilbintaini. Walakin idha lam yakun hunaka muasibun lahuma au muasibun lahunna, ay fa akthara, فالطريق واضح، هناك ترث البنتان الثلثين بشرط واحد كما تقدم. وأما الدليل على إرثهن أم إرثهما الثلثين فأكثر قول الله تبارك وتعالى: فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك. فإن كن نساء, watakapokuwa wale wanawake, yani watoto wa maiti, wako wanawake watupu, lakini fauka thnataini ni zaidi ya wawili, kwa maana min ithnaini wa ma faukaha, falahunna thulutha ma tarak, wana hao thuluthi mbili ya kile alichokiacha mzee wao huyo. Mithaluhu wa bilmithali yattadhihu alkalam. Mata shakhsun an bintaini, mata shakhsun an bintaini, mata shakhsun an bintaini, amekufa mtu akawaacha binti wawili, yani watoto wawili wa kike wa yule mayiti, wa abihi, wa bimana wataraka aban, na akaacha baba mzazi. Mata shakhsun an bintaini wa abihi, kafa mtu akaacha watoto wake wawili na baba yake mzazi. Mata wataraka albintaini wa aba, kafa mtu akaacha watoto wawili na baba mzazi. Au inshita takul mata shakhsun an bintaini wa abihi, kafa mtu akaacha watoto wawili wa kike na baba yake. Falbintaini huna lahuma thuluthani, binti wawili kwa hapa watakuwa na nini? Thuluthi mbili. Falabu huna yarithu sudusa fardhan, yarithu sudusa fardhan, la yarithu bitasibi awalan, bal yarithu bifardhi sudus in baqiya Falahu. Falnara anna lilbintaini huna athuluthani, binti wawili hapo watakuwa na nini? Thuluthi mbili. Walilabi assudusu, baba atakuwa ana sudus fardha. In baqiya shay'un ba'da alfurudhi falahu wa in lam yabqa falaysa lahu illa sudus fardhan. Falnara hunaka 3 wa 6. فأصل المسألة هنا من 6 لتداخل العدد الأصغر في الأكبر مرتين بلا كسر وزيادة. Lidhan فأصل المسألة هنا الستة، أصل المسألة hapa ni 6 liwujudi الثلاث والستة لتداخل العدد الأصغر في الأكبر مرتين bila kasrin wala ziyada. Tunasema hapa kwamba aslu masala itakuwa ni 6 kwa kuwepo 3 na 6, na ndogo inaingia kwenye kubwa kwa mara mbili bila kubaki. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni nasabu gani? Nasabu gani? Itakuwa ni tadakhul. Itakuwa ni nini? Ni tadakhul. Na hukumu ya tadakhul, fa hukumu tadakhul an naktafiya bi akbarihima min adadaini almutadakhilani. Lidhan faladadu alakbar huna, namba kubwa hapa huwa asita. Lidhan ja'alnahu hiya aslu almasala, am ja'alnahu huwa aslu almasala. Lidhan fathuluthani min sita hiya alarbaa. Katika sita mna tatu ngapi? Mbili mara mbili nne. Kwa hiyo thuluthi mbili ya sita ni ngapi? 4. Na thuluthi ya sita ni ngapi? Moja. Kwa maana katika sita mna sita ngapi? Moja mara moja moja. Wakad baqiya alwahid, kwa sababu moja na nne ni ngapi? Ni 5. Kwa hiyo sita toa tano ubaki ngapi? Moja. Kwa hiyo baba hapa atakuwa ana moja jumlisha na moja, au moja kwa moja ukitaka utasema baba ana mbili, fardhan wa nini? Wa tasiban. Yakhudhu al-abu ithnaini min sita, yaakhudhu alwahida bilfardhi wa bilwahid bitasib. Lidhan falabu huna yaakhudhu ithnaini min sita. Tunasema kwamba baba hapa atachukua fungu moja kwa fungu, atachukua moja kwa fungu, kisha atachukua moja nyingine kwa kunini? Kwa asibu, bimaana fardhan wa tasiba. Aizaa tulab, ma zilna mustamirina ma ashabi thuluthaini wa shuruti irthihim lahu, wa kulna الثلثان فرض أربعة وهم كلهم من الإناث، وفي البداية بدأنا البنتان فأكثر، وقلنا أن البنتين فأكثر ترث الثلثين بشرط واحد، وهو عدم وجود معصب لهن أم معصب لهما، وهو ابن الميت، لا تنسى ذلك. ورأينا أن نفس الدليل في إرثهن الثلثين قول الله تبارك وتعالى: فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك. وقد مثلنا مثالا واضحا وشرحناه شرحا كافيا. أعزاء الطلاب، قد انتهينا في تشريح بالاختصار على إرث البنتين فأكثر الثلثين.
Ma raainahu bishartin wahidin wa huwa adamu wujudi muasibin lahunna wa huwa ibnu almayit, nadkhulu mubasharatan fi bint alibni fa akthara, bint alibni fa akthara. Watu aina ya pili ambao hurithi thuluthi mbili ni binta alibn fa akthara, binta alibn fa akthara, watoto wawili wa kike wa wajukuu wawili wa kike wa yule mayiti ambao wanatokana na mtoto wake mwanamme hurithi thuluthi mbili. Binta libni fa akthara, watoto wajukuu wawili wa mayiti na zaidi ya wawili watokanao na mtoto wake mwanamme hurithi thuluthi mbili, na wao kuna wakati sheria inawapa warithi thuluthi mbili. Na tunasema kwamba tarithu binta libni fa akthara thuluthaini bishartaini baada ma raainahu anna albintaini fa akthara tarithu thuluthaini bishartin wahid, wa nara huna anna bintay libni fa akthara tarithu thuluthaini bishartaini wa huma adamu almuassibi lahunna. Tunasema kwamba binta libni wawili na zaidi ya wawili hurithi thuluthi mbili kwa sharti mbili, baada ya kuwa tumeona wale watoto hasa wa maiti wao wanarithi thuluthi mbili kwa sharti moja, nayo tumeiona na ikosekana kwa yule muasibu wao, na naye ni ibnul mayit. Sasa kwa upande wa wajukuu hawa wawili wa kike na zaidi, kama ndio warathi wanataka kumrithi pengine bibi mababu wao, watarithi thuluthi mbili kwa sharti mbili. Ya kwanza adamu muasibi lahunna, ni kukosekana kuwepo, yani kutokuwepo yule ambaye atawaingiza kwenye waswaba wao, wa huwa akhuhunna. Ala sabili lmithali, alla yujada maa bint alibni muasibhuma ay muasibu lahunna in kunna akthara min ithnataini bintani bibinta alibni bihudhifat an-nunu liajli alidafa, la yasihu an yuqala bintani alibni bal fasahihu an yuqala binta alibni. Hudhifat an-nunu huna liajli alidafa, fala nastati'u an naqula bintani alibni bal naqulu bint alibni bihadhfi an-nuni liajli alidafa. In kana hunaka bint alibni wa ma'a ibn alibni wa ma ibn alibni mathalan, fala haqqa libinti alibni huna athuluthaini, ay an taritha athuluthain, bali kulluhum yarithuna bitashibi alasabatu bilghairi. Lidhan la yumkinu an nu'tiyahuma ay binti alibni walau kunna kathirat, hata kama watakuwa ni wengi hawa, watakapokuwa wako na ibnul ibn hatuwezi tukawapa fungu lolote. Lidhan min sharti irithihima au irithihinna athuluthain alla yakuna, ay bimaana adamu almuassibi lahunna, ay alla yakuna lahunna muassibun wa huwa akhuhunna. Hadha huwa الشرط الأول. وأما الشرط الثاني هو عدم وجود ولد للميت، أي ألا يكون معهن أم معهما ولد للميت ذكرا كان أو أنثى. إذا كان Mahuma am mahunna waladul mayiti, mathalan waladul mayiti kalibni au ibnu libni, ay hafidu lilmayiti, ibnu ibni, fahuma mahjubatani biwujudi alibni, ay biwujudi waladi lmayiti, sawaun kana dhakaran au untha. Lidhan hadha huwa alshartu athani, idh الشرط الأول عدم المعصب لهن كما رأينا، والشرط الثاني عدم وجود ولد للميت. إذا كان هناك ولد للميت كما نرى، أم حفيد الميت كما نرى وهو ابن الميت كذلك، ولكن هذا بالدرجة أكبر من هذا، ولكن هذا الابن يحجبان، هذا الابن يحجب بنتي الابن، وكذا ابن الابن يحجب بنتي الابن كذلك. لذا هذا معنى قولنا ترث البنت بنت الابن الثلثين فأكثر بشرطين، وهما عدم المعصب لهن، وأخيرا عدم وجود ولد للميت كما مثلنا آنفا. وبالمثال يتضح الكلام، ولدينا مثال. مات شخص وترك جدته أم وترك جدته أم جدة. مات شخص وترك جدته أي أم أمه، وبنت ابنه أي بنتي الابن، أي بنتي الابن وأبيه أي والأب. Falnara, tunasema kwamba kwa sababu ya mifano maneno yanakuwa yako wazi. Huyu aliyefariki huyu ameacha bibi yake, mata an jaddatihi, amefariki huyu na akamwacha bibi yake, wa bintai al-ibni, na akaacha wajukuu wake wawili wa kike watokanao na mtoto wake wa kiume, lakini vile vile wa aba, na akamwacha baba mzazi, akamwacha baba mzazi. Bibi hapa atarithi nini? Asudusu fardha. Na bintai al-ibni hapa wanarithi nini? Wanarithi thuluthani. Kwa sababu gani wanarithi thuluthani? Kwa sababu sharti mbili za kurithi kwao thuluthani zimekamilia. Kwanza, hapana mtoto yoyote wa maiti, mwanamume wala mwanamke, lakini vile vile hapana muasibu wao ambaye atawaingiza kwenye wasaba, liyakuna alirithu bilasabati maa bilasabati bilghairi, bali munfaridatani, wamepwekeka hawa, hawana muasib, tumefahamiana, hawana kaka yao hapa, lakini kadhalika hapana mtoto wa maiti au mjukuu wa maiti. Kwa hiyo abu hapa ana nini? Ana sudus. Hapa tunaangalia namba mbili zilizo kubwa. Namba mbili zilizo kubwa hatuwezi tukasema 6 na 6. 6 na 6 ihesabu ni 6 moja, bali tutasema 6 na ngapi? Na 3. Nandhuru awalan bin nasabi al-arba'i, hal hunaka tamathul baina sittati wa thalatha? Pana kufanana kati ya 6 na 3? Sanakulu mubasharatan la, laysa bainahuma tamathul, Hazina kufanana. Linatasaal sualan, na tujiulize swali sasa. Walinatasaal sualan akhar, tujiulize swali jingine. Hal hunaka ay baina sittati wa thalatha tadakhul? Sanakulu mubasharatan naam, am kaif? Sanakul mubasharatan naam, walakin hatta idha natasaal hal baina sittati wa thalatha tawafuq, sanakulu mubasharatan la, laysa bainahuma tawafuq. Wa akhiran qad natasaal hal baina sittati wa thalatha tabayun, sanakulu mubasharatan la, laysa bainahuma ay baina sittati wa thalatha tabayun, bal al-asahhu baina الستة والثلاثة تداخل لدخول العدد الأصغر في الأكبر مرتين بلا كسر ولا زيادة. لذا فاصل المسألة هنا الستة، لأن الستة هي أكبر العددين، أم كيف؟ Kwa hiyo asl masala hapa tutasema ni ngapi? Ni sita. Wa sudusu sita huwa alwahid, wa thuluthai sita alarbaa, wa sudusu alakhir huwa alwahid. Hal tabaqa shay? Lam yabqa shay, lam yabqa shay. Idhan falilabi huna السدس فرضا bila ziyada, ay bila tasibin bima baqiya min asli almasala. Kwa hapa baba atakuwa kwa bahati mbaya akapata fungu lake na hakuna chochote kilichobakia kuchukua katika uhasaba. Wa qad natasaalu ma dalilu ala ma kulna sabika, tunaweza tukajiuliza nipi dalili juu ya hayo tuliyosema mwanzo. Fanakulu mubasharatan anna dalila huna ala irthi banati libni thuluthaini innama huwa alqiyasu ala banatin au dukhuluhuma fi lafdhi albanati. Tunasema kwamba dalili ya kuwarithisha binta libni fa akthara thuluthi mbili, juu ya kuwarithisha thuluthi mbili ni kiasi kwamba wajukuu bado ni sehemu ya watoto wa maiti, lakini wakiwa wapo wenyewe tu basi patakuwa sasa hapana haki tena. Kama watakuwepo wenyewe na wamekamilisha thuluthi mbili, hakuna haki tena kwa binti libni. Umefahamiana eh? Lakini wajukuu wa mtoto wake mtu wa mtoto wake mwanamme basi ni sehemu ya watoto wake, au ni kwa sababu tu ya kuingia hawa binta libni fa akthara ni sehemu ya watoto, kama unavyoona albintani na huko imekuja binta, ambayo yote ni jamii ya watoto, isipokuwa mirathi inamtanguliza mwenye haki kisha mwenye haki kisha mwenye haki. Lidhan aizaa atulab, hadha huwa akhiru darsina lihadha alyawm fi mawduina ashabu athuluthaini wa shurutu irthihim lahu. Lidhan fala budda illa an ashkurakum jamia, am naqulu la yas'uni illa an ashkurakum jami'an bihusni istima'ikum, wa as'alu Allah ta'ala an ta'umma alfa'idatu alaykum jami'a, wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.